Okay, bwana, ukizungumzia shabiki kindakindaki wa timu nzima ya Konde Gang basi ni huyu hapa, anafahamika kwa jina la Abi Kibanga kutoka jiji hili la Dar es Salaam, jiji hili la Amos Makalla katika nchi hii ya Tanzania. Bwana, siku ya leo kuna habari ya moto kwelikweli, na hii ni habari ambayo inaonyesha wazi kabisa kwamba Abi Kibanga akiwa kama shabiki namba moja wa timu nzima ya Konde Gang ametukanwa na mkurugenzi wa lebo hiyo ambaye ni Konde Boy ama Harmonize katika siku ya leo katika mitandao ya kijamii, kinakuonyesha wazi kabisa kwamba amegusa kitu ambacho Harmonize kama yeye Harmonize na timu yake nzima Konde Gang hawajatarajia kukifanya ama hawajatarajia kukionyesha katika mitandao ya kijamii, ila Abi Kibanga amekigusa siku ya leo, na kitu hicho ambacho amekigusa basi kimewagusa timu nzima ya Konde Gang, na pia vile vile kimemgusa hata mkurugenzi wa record label ya Konde Gang ambaye ni Harmonize ama Jeshi ama Harmonize katika timu ile ya Konde Gang. Bwana, siku ya leo hii ni habari ya moto kweli kweli. Basi hakikisha mtoto kako na mtoto mjomba aje aone kile kitu ambacho Harmonize amemtukana shabiki yake mkubwa kwelikweli wa timu nzima hiyo ya Konde Gang katika jiji hili la Dar es Salaam. Bwana, habari ilikuwa ni hivi, habari ilikuwa ni kwamba Abi Kibanga alikuwa akijichukua video katika upande mzima wa Instagram na akionyesha wazi kabisa kwamba anafurahia ama anatoa taarifa kwamba Baba Paula ama Rayvanny Vanny Boy Chui mtu mbaya kutoka lebo ile ya WCB yuko njiani kutoka katika timu nzima ile ya WCB na kwenda kusimamia lebo yake ambayo ni Next Level Music chini ya mkurugenzi yeye mwenyewe akiwa kama Rayvanny Vanny Boy mtu mbaya Chui. Sasa Abi Kibanga amekuwa akiandika Baba Paula karibu Konde Gang. Bwana, huu ni usema ambao watu wengi tumekuwa tukielewa kwamba nini anazungumzia hapa Abi Kibanga kwamba Baba Paula ni nani, na pia vile vile tunafahamu kwamba Baba Paula ni Rayvanny Vanny Boy mtu mbaya Chui kutoka lebo hili ya WCB, na kuonyesha wazi kabisa kwamba anamkaribisha katika timu nzima hii ya Konde Gang chini ya mkurugenzi wake ambaye ni Harmonize ama Rajabu Bakari Tembo, mkurugenzi mzima wa timu nzima ya Konde Gang inayopatikana mitaa hile ya Salasala. Sasa tunafahamu kwamba Abi Kibanga amekuwa akicheza pote na pote, amekuwa akipiga miguu yote miwili, amekipiga mguu wa WCB na amekuwa akipiga mguu mzima wa Konde Gang. Tunafahamu kwamba Abi Kibanga ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakichangia mchango mkubwa sana katika timu nzima ya Konde Gang, kusupport game la muziki wa timu nzima ya Konde Gang na kupush muziki wa Harmonize na timu yake nzima hiyo ya Konde Gang. Sasa swala ambalo limekuwa likivuma sana ni ile swala ambalo amekuwa akiimba baada ya kuandika usemi huu hapa kwamba Baba Paula karibu Konde Gang, na kuwa akichukua video kwamba anaonyesha wazi kabisa kwamba anafurahia kuona Rayvanny ama Vanny Boy mtu mbaya Chui yuko mbioni kutoka katika timu nzima hili ya WCB chini ya mkurugenzi wake ambaye ni Sadala ama Diamondplatnumz kutoka nchi ile ya Tanzania. Na tunafahamu kwamba mtu mzima huyu Nasibu Abdul ama Diamondplatnumz ama Sadala mwenyewe yeye pamoja na Mbosso wapo katika nchi ya Nigeria wakiwa wanajiandaa kufanya collab na wasanii katika nchi ya Nigeria na kurudi katika nchi hii Tanzania katika mwezi ule unaofuata, mwezi ule wa April ama mwezi ule wa Aprili. Sasa tunafahamu kwamba alikuwa akichukua video, alikuwa akiimba nyimbo hii hapa, na nyimbo hii ni inasemekana na ni nyimbo ambayo ya mtu mzima Harmonize ambayo anatarajia kuachia ndani ya wiki hii, mwisho wa wiki hii, anazungumzia siku ile ya Jumapili katika mwezi huu wa kwanza katika mwaka huu mpya kabisa wa 2022. Alikuwa akiimba hivi: mwaka huu kweli ni wangu kutimiza ndoto zangu, hakika Mungu hakuna kama wewe Bwana. Hii ni ishara ya wazi kabisa kwamba nyimbo hii ama mistari hii imekuwa ipo katika nyimbo hili ya mpya kabisa ya Harmonize ama mkurugenzi huyo wa label ya Konde Gang, na mzungumzia hapa mtu mzima Harmonize ambayo ataiachia ndani ya Jumapili, ndani ya wiki hii kabisa, ikienda kuonyesha wazi kabisa kwamba wiki hii ataachia nyimbo mpya kabisa na jina lake itakuwa ni mwaka huu, yani jina la nyimbo itakuwa ni mwaka huu. Basi Abi Kibanga amekuwa akitoa mashahidi ambayo yanapatikana katika nyimbo hiyo ya mwaka huu, nyimbo hiyo ya Harmonize ambayo anatarajia kuachia ndani ya wiki hii, ndani ya siku ile ya Jumapili katika mwaka huu tulivu kwelikweli mwaka 2022. Bwana, baada ya kuandika hivyo Abi Kibanga na kusema maneno hayo kwamba ni mistari ambayo inapatikana katika nyimbo hili mpya kabisa ya Harmonize ambayo inatarajia kutoka ndani ya siku ile ya Jumapili katika wiki hii ama katika mwaka huu mpya kabisa wa 2022. Tunafahamu kwamba mkurugenzi wa lebo ile ya Konde Gang alikuja pale akatoa neno lake kuhusu maneno haya na kuhusu nyimbo ambayo amekuwa akiimba Abi Kibanga katika siku ya leo katika mitandao ile ya kijamii, nazungumzia katika mtandao ule wa Instagram. Mnaweza kuja kucomment hapa na kuandika hivi: acha umbea, nani kasema inaimbwa hivyo? Akaweka na emoji za kuchekacheka kumwambia kwamba Abi Kibanga aache umbea na kusema kwamba nyimbo hiyo ambayo Anatarajia mtu mzima Harmonize kuachia siku ya Jumapili kwamba aimbwe hivyo. Basi Abi Kubanga aache kutoa umbea na aache kuongea vitu ambavyo havimuhusu na vitu ambavyo haviko katika mlolongo mzuri kweli kweli katika timu hili nzima ya Konde Gang na kuvitoa nje katika jamii hii ya Tanzania. Bwana, mambo ni moto kweli kweli. Hii ni ishara ya wazi kabisa kwamba Abi Kubanga yuko karibu sana na timu nzima ya Konde Gang, na pia inaonyesha wazi kabisa kwamba Abi Kubanga amekuwa akipata vionjo vya nyimbo hiyo mpya kabisa ya mkurugenzi huyo ambaye ni Konde Boy ama Harmonize, na nyimbo yake hiyo mpya kabisa ya mwaka huu ambayo inatarajia kutoka ndani ya Jumapili hii katika mwaka mpya kabisa wa 2022. Bwana, mambo ni moto kweli kweli, na hii ni ishara ya wazi kabisa kwamba Abi Kubanga amekuwa ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wanajua siri nyingi sana za timu nzima ya WCB na timu nzima ya Konde Gang Music Worldwide chini ya mkurugenzi wao ambaye ni Konde Boy ama Harmonize. Bwana, mambo ni moto kweli kweli kwa upande mzima wa muziki huu wa Bongo Flava, na ni ishara ya wazi kabisa kwamba Abi Kubanga amekuwa ni moja kati ya watu ambao wanafuatilia muziki mzuri kweli kweli katika nchi ya Tanzania, na pia vile vile amekuwa ni mwanaharakati wa muziki na ni mwanaharakati wa kutoa taarifa ambazo sio rasmi, yani tunasema ni yule mtu ambaye ni mbea kwa timu zote hizi mbili katika upande mzima wa WCB na upande mzima wa Konde Gang. Lakini tunafahamu kwamba Abi Kubanga yeye ni yuko kabisa katika upande mzima wa timu nzima hii ya Konde Gang chini ya mkurugenzi wake ambaye ni Harmonize, na ni moja kati ya watu ambao wapo karibu sana na timu hiyo ya Konde Gang, ama ni kama shabiki wa timu nzima hiyo ya Konde Gang. Bwana, mambo ni moto kweli kweli kwa upande mzima wa Abi Kubanga na timu nzima ya Konde Gang Music Worldwide chini ya mkurugenzi wake ambaye ni Konde Boy ama Harmonize. Bwana, taarifa ni kwamba mkurugenzi ambaye wa timu nzima hili ya Next Level Music, tunamzungumzia hapa mtu mzima Rayvanny Vanny Boy Chui, yuko mbioni kutoka katika timu nzima ile ya WCB na kwenda kusimamia lebo yake ile ya Next Level Music. Nikukumbushe tu kwamba tunafahamu kwamba meneja mzima wa timu nzima ya WCB, na namzungumzia hapa Salamu Mendes, tunafahamu kwamba alishaweka wazi na kusema kwamba kuna mtu ambaye anatoka ndani ya mwaka huu katika timu nzima ile ya WCB. Hivyo basi watu washaelewa kwamba ni nani anatoka ndani ya timu nzima hiyo ya WCB katika mwaka huu 2022, ni nani ambaye atakuwa akichoropoka katika timu hiyo nzima ya WCB. Na hivyo basi watu wamekuwa wakiunganisha dots kwamba ni nani ambaye anatoka katika timu nzima ya WCB, na wamegundua kwamba ni Rayvanny Vanny Boy Chui ndiye ataaga safari ama atatoka katika timu nzima hiyo ya WCB. Na hii inaonyesha wazi kabisa kwamba kweli ni Rayvanny, kwa sababu amekuwa support kitu chochote ambacho kinahusu timu nzima ya WCB, atakupost katika page zake ile za Instagram nyimbo tofauti tofauti za wasanii wa timu nzima ile ya WCB. Yeye amekuwa fani hivyo, yani yuko kivyake vyake sana, na hii ni dalili moja wapo ya kwamba Rayvanny Vanny Boy Chui yuko mbioni kuacha katika timu nzima ile ya WCB na kwenda kusimamia lebo yake ile nzima ya Next Level Music, nazungumzia NLM. Bwana, mambo ni moto kweli kweli katika muziki huu wa Bongo Flava, na ni ishara ya wazi kabisa kwamba muziki wa Bongo Flava unazidi kutanuka, na pia vile vile inawapa fursa vijana wengi kuingia katika lebo tofauti tofauti, na lebo zinakuwa zikiongezeka kubwa kweli kweli katika muziki huu wa Bongo Flava katika nchi hii ya Tanzania. Bwana, ukiwa kama mdau, ukisha comment yako swala hili, tuambie wewe kwa maoni yako unatoa maoni gani kuhusu swala hili ambalo tumeongea siku ya leo, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa update zaidi. Langu jina linaitwa Lichapo, next time tutaonana. Peace, bye bye.